Mtazamaji wa Shirika la Utangazaji Zanzibar, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi tayari ndio ameshaingia na yuko tayari. Basi na tusikilize hayo ama tusubiri hayo, ni mapokezi ya kiongozi mkuu ambaye anafika katika shughuli kama hii.
We are requested to remain standing as we sing the national anthem.
Basi watu wote husimama ili kutoa zile heshima za kuweza kumpokea. Tusikilize wimbo wa taifa.
Can you take your seats?
Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi, waheshimiwa viongozi mbalimbali mliopo, wanachama wa Kongamano la Wanasheria wa Mabunge ya Afrika, viongozi kwa maana ya council members wa Kongamano la Wanasheria wa Mabunge ya Afrika, katibu mkuu wa kongamano hilo, washiriki wengine wote, assalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya yote, kwanza baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa niaba ya kongamano letu la wanasheria wa mabunge ya Afrika, tungependa kufikisha shukurani zetu za dhati. Tunajua baada ya hotuba hizi kuanza, viongozi mbalimbali watakushukuru, lakini sisi tumeona kwa niaba ya kongamano letu tukushukuru kwa dhati kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika kongamano letu hili. Tunafahamu kwamba una shughuli nyingi na bado umekubali kuwa mgeni rasmi katika shughuli yetu. Kwa hiyo kwa hilo tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, ukiondoa viongozi mbalimbali waliopo katika hadhira hii, wengi ni wanachama wa kongamano letu waliotoka katika nchi mbalimbali za Afrika, na miongoni mwa waliohudhuria kwa siku ya leo ambao baada ya kuwataja ningependa wasimame ni kutoka nchi ya Ghana. Asante. Tuna mwenzetu mmoja kutoka Libya. Unaweza kusimama. Kuna wenzetu kutoka Nigeria ambao hatukuwa na uhakika kama tayari wamefika, lakini watatujoin baadaye kidogo kama bado hawajafika. Anyone from Nigeria? Sawa, watatujoin baadaye. Kuna wenzetu kutoka Uganda. Kutoka South Africa. Wenzetu kutoka Mozambique. Tuna wenzetu kutoka Malawi. Tuna wawakilishi kutoka Zambia. Tunao pia wawakilishi kutoka Zimbabwe. Tuna wawakilishi kutoka Jamhuri ya Eswatini. Tuna wawakilishi kutoka Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuna wawakilishi kutoka Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Tuna wawakilishi kutoka Seychelles. Tuna wawakilishi kutoka Sierra Leone ambao watakuja baadaye, watatujoin mchana huu. Lakini mbali ya mabunge ya nchi moja moja, lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, tunao wawakilishi kutoka mabunge ya kikanda kwa maana ya regional parliaments. Tunaye mwakilishi kutoka bunge la ECOWAS. Na tuna mwakilishi kutoka bunge la Afrika kwa maana ya PAP, Pan African Parliament, na pia bunge la Afrika Mashariki EALA, ambao nafikiri watatujoin baadaye. Lakini mbali ya mabunge haya pia tuna wawakilishi Kutoka mabunge madogo kwa maana ya counties za Kenya, provinces za Nigeria na provinces za Afrika ya Kusini. Mheshimiwa Rais, utaona kwamba uwakilishi uliopo hapa unaakisi sura ya Afrika. Tulikataa mtego wa kuwa na chama kinachowakilisha aina fulani tu ya watu, lakini tulichagua kuwa na chama kinachowakilisha sura ya Afrika. Sisi hatukutaka kujiegemeza na tofauti ya lugha za nchi walizotutawala. Kwa hiyo hatukutaka kujiweka katika kundi la nchi zinazozungumza Kiingereza wala nchi zinazozungumza Kifaransa wala nchi zinazozungumza Portuguese na kadhalika. Tulisema sisi ni Waafrika, tutaunganishwa na Afrika. Na kwa sasa wakati wa teknolojia hii ya mawasiliano tunasaidiwa na vifaa vya kutafsiri. Tunao wenzetu wanaotafsiri kule nyuma, interpreters. Kwa hivyo tuna switch katika ile lugha ambayo mtu ataweza kuifahamu vizuri. Kwa hivyo tuliona hakuna sababu ya kugawana, na tumejitahidi. Mwanzoni tulianza kidogo na uwakilishi mdogo, lakini sasa utaona sura iliyopo leo hapa imechukua au imewakilisha Afrika nzima. Kila upande wa Afrika umeguswa kuanzia kaskazini mpaka kusini, mashariki na magharibi. Kwa hivyo hiyo ni miongoni mwa mafanikio ambayo tumeyapata katika kipindi cha miaka 10 toka kuanzishwa kwa chama hichi. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna matukio matatu ambayo tunapenda tutangulize shukurani zetu ambayo umekubali kuyafanya kwa siku ya leo. Moja ni kuzindua jarida letu la kwanza, na hiyo ni heshima kubwa kwa Zanzibar kwamba jarida hili katika kipindi cha miaka 10 linakuja kuzinduliwa hapa Zanzibar. Kwa hiyo tutangulize shukurani zetu kwa kukubali kutuzindulia jarida letu la kwanza la wanachama wa chama hichi cha mabunge ya Afrika kwa upande wa wanasheria. Lakini la pili, kwa mara ya kwanza tunazindua tovuti yetu kwa maana ya website ya chama chetu cha wanasheria wa mabunge ya Afrika. Kwa hiyo nayo pia ni faraja kubwa kwamba tukio hilo linakuja kufanywa hapa Zanzibar, pamoja na kwamba chama hichi kimekuwepo kwa takriban miaka 10 sasa. Lakini na la tatu ni kukubali kuja kutukabidhi ile certificate ya registration, kwamba cheti cha usajili wa chama hichi. Kwa mara ya kwanza toka tuanzishwe tumeweza kupata cheti hichi cha usajili, na kwa hivyo sasa ni taasisi rasmi ambayo inatambulika kisheria. Kwa hivyo tukushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kukubali maombi yetu hayo matatu. Lakini niseme pia Mheshimiwa Rais, mbali ya hao niliowataja, wapo wenzetu wengine ambao wako hapa Zanzibar ambao nao tuliona ni vizuri kuwaalika. Tumewaalika wenzetu kutoka ofisi ya Mwanasheria Mkuu ili pia ujuzi utakaopatikana hapa uweze kufaidisha wenzetu hawa wanasheria kutoka ofisi ya Mwanasheria Mkuu, lakini pia tume ya kurekebisha sheria na taasisi nyingine za serikali. Kwa hivyo kwa ujumla hiyo ndiyo forum yetu kwa siku ya leo, na tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kukubali kutupa heshima hiyo ya kuwa mgeni rasmi katika tukio hili. Jumla ya lugha 5 zitatumika katika mkutano huu ambayo ni English, French, Portuguese, Arabic na Kiswahili. Kwa mara ya kwanza tunatumia Kiswahili katika mikutano yetu hii, jambo la faraja sana. Katika mikutano yote hiyo iliyopita hatukuwa tukitumia lugha hii, na pengine ningeomba mimi Mheshimiwa mgeni rasmi ndio namaliza tamu yangu ya takriban miaka 3. Kawaida tunachaguana kila baada ya miaka 2, lakini ilivyofika zamu yangu kwa bahati ilikuwa ni blessing in disguise, kwa maana corona iliniongezea mwaka mmoja wa kuserve katika chama hichi. Kwa hivyo so far mimi ndio rais ambaye nimeserve kwa muda mrefu zaidi kuliko marais wengine wote. Nimekumbushwa hapa kwamba mbali ya delegates niliwataja mwanzoni, lakini wenzetu kutoka Kenya ambao ndio majority, ndio wako wengi hapa kwa sababu ya nature ya mabunge yao, sikuwa nimewataja. Kwa hivyo naomba wenzetu wote kutoka Kenya, bunge la Senate, bunge la Taifa na counties zote, tunaomba tusimame.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nikiri kwamba Bunge la Kenya kwa kweli wametusaidia sana kutufikisha hapa tulipo. Wao ndio wana host ile secretariat ya chama chetu na wanatumia fedha nyingi sana kwa kweli kutusaidia kukipeleka mbele chama chetu. Kwa hivyo nishukuru na naomba tupeleke salamu kwa patroni wetu, mlezi wetu ambaye ni katibu wa bunge la Senate la Kenya. La mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi wakati namalizia muda wangu wa urais ningeomba sana kwamba Kiswahili sasa kitumike na kisiwe kinatumika katika nchi yetu tu ya Zanzibar au Tanzania, lakini hata tutakapokwenda katika mabunge mengine ya nchi nyingine, basi lugha ya Kiswahili tuendelee kuitumia. Basi baada ya maelezo hayo, sina hakika kama ni mafupi au ni mengi kidogo, basi nimuombe Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi atoe salamu zake na baadaye akukaribishe wewe Mheshimiwa mgeni rasmi ili uweze kutoa speech yako na baadaye utuzindulie yale mambo matatu ambayo niliyataja mwanzoni. Karibu sana Mheshimiwa Spika.
Mtazamaji, huyu alikuwa ni rais wa chama cha wanasheria wa mabunge ya Afrika Musa Kombo, ambaye ndiyo atakuwa ama naweza kusema ni mshereheshaji katika mkutano huu. Na kabla ya Mheshimiwa Spika kuweza kumkaribisha, tayari Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid, Spika wa Baraza la Wawakilishi, yuko tayari kumkaribisha Mheshimiwa Rais.
Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mwinyi, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Jaji Mkuu, nimemwona yupo around, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi, Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi, sijui kama nimemwona around naye, Katibu wetu wa Baraza la Wawakilishi, Rais wa Chama cha Wanasheria wa Mabunge ya Afrika, makatibu wa mabunge ya Afrika mliopo, wanachama wa Chama cha Wanasheria wa Mabunge mliopo, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Zanzibar, kabla ya kutoa salamu zangu kwa niaba ya Baraza la Wawakilishi la Zanzibar na hatimaye kukukaribisha wewe kufungua rasmi mkutano huo, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuturuzuku uhai na uzima na hivyo kuweza kukutana katika mkutano huu wa wanasheria wa mabunge yetu ya Afrika. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa niaba ya Baraza la Wawakilishi la Zanzibar, kwa dhati ni kushukuru wewe Mheshimiwa Rais kwa kukubali ombi la Baraza la Wawakilishi kukuomba kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii. Tunafahamu kuwa umekuwa na majukumu mengi na mazito ya kuiongoza Zanzibar, lakini pamoja na hayo umetupa heshima kubwa kwa kuja kutufungulia mkutano huu wa wanasheria wa mabunge ya Afrika. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Pia nikishukuru Chama cha Wanasheria wa Mabunge ya Afrika kwa uamuzi wake wa kuuleta mkutano huu hapa Zanzibar. Baraza la Wawakilishi la Zanzibar limepokea kwa faraja uamuzi huu na tuna furaha kubwa kushirikiana na chama hiki katika maandalizi ya mkutano huu. Mheshimiwa Rais na mgeni rasmi, uungaji mkono wazo la Baraza la Wawakilishi kuwa mwenyeji wa mkutano huu haukuwa kwa bahati mbaya, bali ulitokana na umuhimu mkubwa wa wanasheria hawa wa mabunge katika uendeshaji wa shughuli za mabunge yetu. Tunatambua mchango mkubwa wanaotoa wanasheria wa mabunge katika maendeleo ya mabunge haya.
Ni dhahiri kuwa asili ya chombo cha bunge au baraza la wawakilishi inafungamanishwa na masuala ya kisheria, na hivyo mabunge na mabaraza ya wawakilishi yamekuwa yakitegemea sana huduma za wanasheria hawa. Mheshimiwa mgeni rasmi, aidha, kutambua kwetu faida nyingi zinazotokana na mkutano huu kwa wanasheria wa Baraza la Wawakilishi na wenzao kutoka mabunge mbalimbali ya Afrika kumetuhamasisha kukubali kuwa mwenyeji wa mkutano huu. Ni imani yetu kubwa kuwa mkutano huu utatumika katika kujenga uwezo kwa wanasheria wa mabunge waliohudhuria mkutano huu, wakiwemo wanasheria wa Baraza la Wawakilishi la Zanzibar, uzoefu ambao wanasheria wetu watabadilishana bila ya shaka utaongezea maarifa wanasheria hawa na kuwajengea hali ya kujiamini katika kutoa huduma kwa mabunge, kamati za mabunge, mbunge mmoja mmoja na uongozi wa mabunge. Baraza la Wawakilishi lipo tayari kuendelea kutoa ushirikiano unaohitajika kwa wanasheria wa Baraza la Wawakilishi, ikiwemo fursa za kujifunza kupitia mikutano kama hii ili waweze kutoa huduma bora zaidi kwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi. Aidha, baraza letu lipo tayari kuendeleza ushirikiano, kuunga mkono juhudi za Chama cha Wanasheria wa Mabunge ya Afrika na kusaidia harakati za chama hiki kadri inavyowezekana ili kuchangia katika maendeleo ya chama hiki. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuendeleza ushirikiano baina ya wanasheria wa mabunge yetu ulioasisiwa kupitia mikutano ya chama hiki, naomba niwahamasishe wanasheria wa mabunge kujenga utamaduni wa kutembeleana na kujifunza katika mabunge yao kwa muda mrefu zaidi. Afisi yangu ipo tayari kuwakaribisha wanasheria wa mabunge mbalimbali watakaopenda kuja kujifunza taratibu za uendeshaji wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar na namna wanasheria wa baraza wanavyotoa huduma kwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi na baraza kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya maelezo haya machache na salamu za Baraza la Wawakilishi, sasa nina heshima kubwa kukukaribisha mgeni rasmi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ili uje utoe nasaha zako katika hadhira hii ya wanasheria wa mabunge ya Afrika. Karibu sana Mheshimiwa Rais, karibu.
Na mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, hayo yalikuwa ni makaribisho kutoka kwa Spika wa Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid, ambapo amezungumza machache wakati akimkaribisha Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ili aweze kufungua mkutano huu na kuzungumza machache kuhusiana na mkutano huu.
Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar,
Tumsikilize Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais wa Chama cha Wanasheria wa Mabunge ya Afrika, Mheshimiwa Hamza Hassan Juma, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi, Waheshimiwa mawaziri mliopo, Mheshimiwa Dr. Mwinyi Talib Haji, Mwanasheria Mkuu wa Zanzibar, Ndugu Raya Isa Mselem, Katibu wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa, Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi, ndugu wajumbe wa mkutano wa sita wa Chama cha Wanasheria wa Mabunge ya Afrika, mabibi na mabwana. Awali ya yote napenda nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na kutuwezesha kukutana asubuhi hii katika hafla ya ufunguzi wa mkutano wa sita wa Chama cha Wanasheria wa Mabunge ya Afrika leo tarehe mosi Novemba 2022. Nachukua fursa hii kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na wananchi wa Zanzibar kutoa pongezi na shukrani zangu za dhati kwa kuamua kufanya mkutano huu hapa Zanzibar. Kwa hakika hii ni heshima kwa nchi yetu kupata fursa ya kuwa wenyeji wa mkutano huu mkubwa wa kimataifa. Tunasema asanteni sana na karibuni sana Zanzibar. Kwa ujumla, Nimeridhishwa sana na maandalizi ya mkutano huu na ninashukuru kupata heshima ya kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wake. Natoa shukrani kwa watu waliofanikisha maandalizi, kwa wote waliofanikisha maandalizi ya mkutano huu na hasa uongozi wa Chama cha Wanasheria wa Mabunge ya Afrika ambao ndio waliopendekeza kufanyika kwa mkutano huu hapa Zanzibar. Kwa mara nyingine tunakushukuruni sana. Waheshimiwa viongozi na wajumbe wa mkutano huu, nimearifiwa kuwa wanasheria wa mabunge yote ya Afrika ni wanachama wa chama hiki. Kwa mnasaba huo, mkutano huu unaweza kufanyika katika nchi yoyote ya Afrika miongoni mwa nchi 54 za bara hili. Hivyo ni faraja mara hii Zanzibar kuwa mwenyeji kwa niaba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo, kama nilivyotangulia kusema, tunashukuru kwa fursa hii na tunaithamini sana. Tuko tayari kutoa kila aina ya ushirikiano ili kuona malengo ya kufanyika kwa mkutano huu yanafikiwa kama yalivyotarajiwa. Napenda niwashukuru kwa dhati na kuwakaribisha hapa Zanzibar washiriki wote wa mkutano huu waliosafiri kutoka nchi mbalimbali. Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, tumefurahishwa na ujio wenu hapa nchini, kwani mbali na kupata fursa ya kuimarisha uhusiano baina ya nchi zetu, kubadilishana uzoefu na kujifunza taaluma itakayopatikana ndani ya mkutano huu, vile vile wajumbe mtapata fursa ya kutembelea na kuona vivutio mbalimbali vya utalii tulivyo navyo hapa Zanzibar. Nchi zetu za Kiafrika zinavyo vivutio vingi vya utalii vikiwemo maeneo ya kihistoria, utamaduni, fukwe nzuri, wanyama adimu na mazingira ya asili yenye kuvutia. Ila kwa bahati mbaya, Waafrika wenyewe hatuna utamaduni wa kufanya ziara za utalii ndani ya nchi zetu. Wito wangu kwa washiriki wote, muweze kuitumia pia fursa ya kuwepo kwenu Zanzibar kuweza kutembelea vivutio hivyo na kuwa mabalozi wazuri wa kuwasimulia wengine wakati mtakaporejea katika nchi zenu. Waheshimiwa viongozi na wajumbe wa mkutano, kwa namna ya pekee nachukua fursa hii kulishukuru na kulipongeza Bunge letu la Afrika, yaani Pan African Parliament, kwa kuunga mkono juhudi za wanasheria wa mabunge yetu ya Afrika ambayo kimsingi yanasimamia ajenda ya Umoja wa Afrika ya kuwaunganisha Waafrika. Kwa hakika tuna wajibu wa kuwapongeza walioasisi wazo la kuwa na chama cha wanasheria wa mabunge ya Afrika, kwani mikutano yao ni majukwaa muhimu ya kuwaunganisha na kuyajadili masuala muhimu ya kisheria kwa maslahi mapana ya kuleta ufanisi katika shughuli zinazofanywa na mabunge yetu. Kuna mambo mengi yanayounganisha wanasheria wetu wa mabunge ya Afrika na hivyo kujenga uhalali wa kuwa na taasisi ya pamoja. Miongoni mwa mambo yanayowaunganisha ni pamoja na mila na utamaduni wa Kiafrika zinazofanana katika nchi zetu. Kwa muktadha huo, ni dhahiri kuwa jukwaa la kubadilishana uzoefu kupitia mikutano ya chama hiki litakuwa na ufanisi zaidi kuliko majukwaa mengine ambayo wanachama au washiriki wake hawaunganishwi na tamaduni na mila zinazofanana. Kwa hivyo, nasaha zangu kwenu ni kwamba litumieni jukwaa hili kujifunza na kubadilishana uzoefu miongoni mwenu badala ya kutegemea uzoefu kutoka nchi za kimagharibi peke yake. Pamoja na hatua zao kubwa za kimaendeleo walizofikia, ni wazi kuwa yapo mengi kwao ambayo hayaendani na mazingira yetu, zikiwemo mila na tamaduni zao. Waheshimiwa viongozi na wajumbe wa mkutano, bila ya shaka mkutano huu ni muhimu sana kwa mabunge na serikali katika nchi zetu za Kiafrika, kwani wanasheria hawa wanahusika moja kwa moja katika utekelezaji wa shughuli zinazofanywa na mabunge yetu. Kwa mujibu wa asili ya kazi za mabunge haya, wanasheria katika mabunge wana nafasi kubwa katika kusaidia kazi za msingi za mabunge, ikiwemo swala la utungaji wa sheria, ili jukumu hilo liweze kutekelezwa kwa ufanisi na kuzisaidia serikali. Kwa hivyo, Ni dhahiri kuwa manufaa yatakayopatikana katika mkutano huu hayatoishia tu katika kuwasaidia wanasheria wa mabunge, bali pia yatanufaisha mabunge yenyewe na serikali zetu kwa ujumla, hasa katika swala la utungaji wa sheria bora. Waheshimiwa viongozi, wajumbe wa mkutano, mabibi na mabwana, tunafahamu kwamba katika nchi nyingi za Kiafrika zinatambua na kuheshimu dhana ya mgawanyo wa madaraka katika uendeshaji wa dola. Dhana hii ya mgawanyo wa madaraka kama ilivyoelezwa na mwanafalsafa wa karne ya 18 imeweka jukumu la mabunge la kusimamia utekelezaji wa shughuli za umma. Jukumu hilo linaweza kutekelezwa vizuri kwa msaada mkubwa wa wanasheria wa mabunge hayo ambao ndio nyinyi mnaounda chama hiki cha wanasheria. Wito wangu kwenu ni kwamba tumieni nafasi yenu kushauri baadhi ya mambo mnayohisi ni muhimu katika kuimarisha chama chenu na vile vile katika kufanikisha utendaji wa shughuli zenu katika mabunge yetu ya Afrika. Miongoni mwa wajibu wenu muhimu ni kutoa ushauri wa kisheria kwa wateja wenu ambao ni waheshimiwa wabunge wa mabunge ya Afrika kwa kuzingatia maadili ya taaluma na weledi mlionao. Mabunge mengi ya Afrika, kama ilivyo kwa mabunge mengine ulimwenguni, yanajumuisha wabunge wenye mitazamo tofauti ya kisiasa. Kwa hivyo, wanasheria wetu wa mabunge mna wajibu wa kuitambua hali hiyo na kuheshimu katika utendaji wa majukumu yenu. Mnapaswa kutoa ushauri kwa wateja wenu wote kwa misingi ya usawa bila kusukumwa na itikadi za kisiasa. Kubwa, mfanye kazi zenu kwa kuzingatia utaalamu mlionao kwa mujibu wa misingi ya taaluma zenu na kuweka mbele maslahi ya umma na ustawi wa bara la Afrika kwa ujumla. Kwa hakika, suala la uweledi ni muhimu, kwani utawawezesha kumudu kufanya kazi zenu kwa kujiamini na kuleta ufanisi zaidi. Kwa hivyo, lazima kuwe na mipango endelevu ya kuhakikisha weledi unajengwa kwa kutolewa taaluma kupitia programu za pamoja zitakazoratibiwa na chama hiki cha wanasheria kwa kushirikiana na mabunge yetu ya Afrika. Waheshimiwa viongozi na wajumbe wa mkutano, nimefurahi kuona kwamba jukwaa hili linalokukutanisheni wanasheria wa Afrika vile vile linaakisi mikakati ya Umoja wa Afrika ikiwemo Ajenda 2063 inayosisitiza umoja miongoni mwa nchi za Afrika. Hivyo ni jambo jema kuwa kanuni za Nairobi zinazofahamika kama Nairobi Principles zimezingatia masuala muhimu ya kuwajengea wanasheria wa mabunge ya Afrika yakiwemo masuala ya weledi, ushirikiano, umoja na masuala mengine yanayolenga kuimarisha utendaji katika kuchangia kuwa na mabunge yatakayotekeleza kazi zake kwa ufanisi zaidi. Hata hivyo, kuwa na kanuni bora haitoshi bila kuwepo kwa utekelezaji wake. Nasaha zangu ni kuwa zitumieni kanuni hizo kwa utekelezaji ulio bora wa kuweza kupata matokeo mazuri yatakayoweza kuyasaidia mabunge yetu na serikali zetu kwa ujumla katika bara hili la Afrika. Wanachama nyote wa chama hiki cha wanasheria, hakikisheni baada ya mkutano huu mnahamasisha utekelezaji wa kanuni hizi katika mabunge yetu. Waheshimiwa viongozi na wajumbe wa mkutano huu, mabibi na mabwana, namalizia hotuba yangu kwa kutoa shukrani zangu tena kwa uamuzi wenu wa kuja kufanya mkutano huu hapa Zanzibar na kwa kunialika kuwa mgeni rasmi. Niwaombe wajumbe wote kuitumia vyema fursa hii kwa kujadiliana kwa kina mambo yote muhimu kwa muda wa siku 3 za mkutano huu. Wajumbe nyote muwe huru katika mijadala na kutoa maoni yenu yenye lengo la kuzidi kuimarisha chama hichi na kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa majukumu yenu katika kuyasaidia mabunge yetu ya Afrika. Tumieni vyema fursa ya kujifunza kutoka kwa wanasheria wabobezi kutoka nchi mbalimbali zinazoshiriki kwenye tukio hili muhimu. Nawatakia mafanikio na kila la heri katika mkutano huu. Natoa pongezi kwa chama kwa kupata usajili rasmi na vile vile kwa kuanzisha jarida la chama hiki.
Pia nashukuru kwa kunipa heshima ya kufanya tukio la uzinduzi wa jarida hilo hii leo. Baada ya kusema haya, sasa natamka kuwa mkutano wa sita wa Chama cha Wanasheria wa Mabunge ya Afrika umefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, tayari mkutano wa mabunge ya Afrika ya wanachama cha wanasheria mabunge Afrika tayari ndio umezinduliwa rasmi na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr.
Asante Mheshimiwa Rais Zanzibar na wageni. Sasa tunaelekea kwa kipindi kingine, kuzindua jarida, kuzindua tovuti na kugawa na
Hussein Ali Mwinyi, na tayari ameshamaliza ile hotuba yake yenye muktadha mzuri kuhusiana na mkutano huu na mabunge ya Afrika kwa ujumla kutoka kwa washiriki wa mkutano huu ambao ni wanasheria wa mabunge ya Afrika.
kutupa cheti rasmi usajili. Basi kwa heshima nitaomba Mheshimiwa Rais, ndugu Spika na Makamu wa Rais waje
Tumsikilize msema chochote ambaye bila shaka hivi sasa Mheshimiwa Rais ataweza kuzindua jarida mtandao pamoja na usajili wa chama cha wanasheria wa mabunge ya Afrika.
wakiongozwa na Rais wa chama chetu.
Naam, Mheshimiwa Rais yuko tayari na anapata maelekezo kutoka kwa husika ili kuweza kufanya uzinduzi wa jarida mtandao na cheti cha usajili wa chama cha wanasheria wa mabunge ya Afrika.
Hivyo tutaanza kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri kumkabidhi wa Zanzibar kumkabidhi Rais wa chama cheti cha usajili. Jamani, Rais anamkabidhi, tupige makofi, shangwe na vigelegele. Asante, asante. Kisha sasa nitamuomba Mheshimiwa Rais azindue chapisho la kikundi chetu. Kwa makofi jameni. Asante, asante, asante. Na mwisho nitamuomba Mheshimiwa Rais azindue rasmi tovuti la African Colloquium. Ndio hiyo basi, makofi jameni, makofi jameni. Ndio, makofi, makofi. Asante. Kabla Mheshimiwa Rais na wageni wajaondoka, tamuomba Rais wetu Musa amkabidhi Mheshimiwa Rais chapisho, tamkabidhi pia naibu wa rais na amkabidhi pia wanaspika. Mkabidhi pia makamu wa pili wa rais, makamu wa pili wa rais. Makofi jameni. Kisha tumkabidhi spika. Kisha ikiwa hapo Mheshimiwa Rais nitarejea ninapowakabidhi wageni wengine.
Mtazamaji na msikilizaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, pia matangazo haya ambayo yanakuja moja kwa moja yanasikika pia kupitia redio ya shirika la utangazaji Zanzibar ZBC. Tayari ule
Mheshimiwa mgeni rasmi, tukio linalofuata sasa ni picha, na picha yetu ya kwanza tutaombwa iwe ni meza kuu pamoja na uongozi wa chama chetu cha wanasheria wa mabunge ya Afrika. Okay.
Tunaomba council members, na picha yetu ya pili itakuwa ni sawa. Picha yetu ya pili itajumuisha meza kuu, council members pamoja na secretariat ya chama chetu.
Na mtazamaji na msikilizaji, huo ulikuwa ni utaratibu wa upigaji wa picha ya pamoja pamoja na viongozi wakuu na baadhi ya washiriki ambao wanashiriki katika mkutano huu wa wanasheria wa mabunge ya Afrika, ambapo baada ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kutoa hotuba yake, pia alifanyika na matukio matatu muhimu ambayo alizindua jarida mtandao pamoja na alikabidhiwa cheti cha usajili wa chama cha wanasheria wa mabunge ya Afrika na rais wa chama cha wanasheria wa mabunge ya Afrika Bwana Musa Kombo. Pia chapisho la chama hicho alimkabidhi makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdallah. Pia alimkabidhi Mheshimiwa Zuberi Ali Maulidi, spika wa Baraza la Wawakilishi, huku wakati picha za pamoja zikiwa zinaendelea.
Wafadhili, wafadhili, haraka haraka, wafadhili waje, wafadhili, wafadhili, jameni, wafadhili,
Mtazamaji na msikilizaji, tujikumbushie mawili matatu ambayo Mheshimiwa Rais aliyazungumzia wakati ule muda mfupi tu uliopita, wakati akitoa hotuba yake, ambapo Mheshimiwa Rais amewataka washiriki wa
wafadhili, naomba kwa haraka jameni.
Tunaomba Law Review Commission,
mkutano huu wa mabunge ya Afrika ama ya wanasheria wa mabunge ya Afrika basi waitumie vizuri fursa hii ya mkutano huu wa sita kufanyika hapa Zanzibar, ambapo watumie nafasi zao katika kuimarisha mabunge ya Afrika kwa kuzingatia weledi na taaluma kwa manufaa ya mabunge yao ili kuweza basi kutekeleza yale majukumu yao vizuri zaidi na kwa wepesi.
Benki ya Watu wa Zanzibar, Baraza la Wawakilishi, Bunge la Jamhuri ya Muungano na PAP, Bunge la Afrika. Tafadhali tusogee mbele. Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa ndio ambao wametusaidia kwa kiasi kikubwa kufanikisha shughuli hii. Kwa hiyo tunaomba wapate picha ya pamoja.
Na pia amewasisitiza kuweka kando tofauti zao ama itikadi zao za kisiasa, hizi waziweke kando ili waweze kutekeleza majukumu yao, waondoshe ule ushabiki wa kisiasa ndani ya majukumu yao.
Nafikiri tumemalizia
Amesema pia kuwa na kanuni bora haitoshi utekelezaji. Ni vyema wakahamasisha utekelezaji wa kanuni hizo, ikimaanisha kwamba kuzifanyia kazi ipasavyo ili kuzidi kukiimarisha chama na kuyasaidia mabunge ya Afrika.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru sana na tunaomba tutoe neno dogo la shukrani ambayo itatolewa na katibu mkuu wa chama chetu kwa dakika 2 tu, Mheshimiwa mgeni rasmi.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, hii ni miongoni mwa nasaha za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, naibu makamu wa pili wa rais, ndugu Spika na wageni wengine wote mashuhuri, niruhusu kusema asante sana kwa kutupa fursa hii ya kuzindua chama chetu, kuzindua tovuti letu.
Pia amewataka washiriki kuweza kutumia mkutano huu kwa zile siku tatu ambazo watakuwepo hapa Zanzibar. Baada ya kutoka ndani ya ukumbi huu, basi watembelee vile vivutio ambavyo vipo hapa visiwani Zanzibar. Hapo awali, msikilizaji na mtazamaji, utakumbuka kwamba wajumbe pia wataweza kupata fursa ama washiriki wa mkutano huu kutoka mataifa mbalimbali barani Afrika wataweza kutembelea vivutio, na Mheshimiwa Rais hili amelisisitiza.
Sisi tumechukua hiyo kama heshima kubwa ambayo umetupa, na sisi ni kusema tu Mungu akubariki na azidi kuwatenda mema.
Mtazamaji na msikilizaji, basi na tusikilize maneno matatu ambapo kuna maelekezo hapa.
Pia niruhusu nimshukuru Spika, Baraza la Wawakilishi wakubali kuwa host wetu. Pia tunasema ni asante. Tangu siku ile tumefika hapa hadi leo tunafurahia mema ya Zanzibar. Niruhusu pia Mheshimiwa Rais kusema asante maalum kwa serikali yote ya Zanzibar, wageni waliofika hapa, mawaziri, tunasema asante na Mungu awabariki. Niruhusu pia Mheshimiwa Rais, acha nitumie kizungu hapo, special recognition kwa clerks na deputy speaker. Tuko na katibu wa bunge la Uganda yuko pamoja nasi hapa, tunasema asante kwa kuja.
Tuko na naibu katibu wa bunge la Kenya ndugu Dombi pia amekaa pale. Tuko na naibu spika kwa bunge la Kenya, Kitui County, pia yuko hapo. Tuko na naibu wa katibu wa bunge la Zambia Sikatele pia yuko hapa. Tunasema asanti, na kwa wote ambao wamekuja, asanteni sana na Mungu awabariki.
Na mtazamaji na msikilizaji, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar baada ya kufungua mkutano huu wa wanasheria wa mabunge ya Afrika ndio tayari amekamilisha ile kazi muhimu ambayo imemleta hapa ya kuweza kuzindua pamoja na kuzindua jarida mtandao na cheti cha usajili wa chama cha wanasheria wa mabunge ya Afrika ambao unafanyika katika ndani ya ukumbi huu wa hoteli ya Madinatul Bahar hapa jijini Zanzibar, akiwa anasindikizwa na basi washiriki wataweza kupata fursa ya kuweza kujadili mada mbalimbali muhimu ambazo zitajadiliwa na wanasheria waliobobea ili kuweza basi kuweza kuwahudumia kuweza kuyahudumia mabunge yao barani Afrika. Na mtazamaji na msikilizaji, basi shughuli ile ambayo imemleta Mheshimiwa Rais ndiyo imekamilika, na turudi nyuma kidogo wakati wa makaribisho ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ni nukuu kauli ya Rais wa Chama cha Wanasheria wa Mabunge ya Afrika Bwana Musa Kombo, ambaye amesema sisi ni wa Afrika, tutaunganishwa na Waafrika. Hiyo ni kauli yake wakati aliyotoa, ambapo mkutano huu umetoa taswira ya Waafrika na ndio ambao basi hili pekee ni la kujivunia. Na mkutano huu kufanyika hapa Zanzibar umeweza kuijengea heshima kubwa Zanzibar. Na mtazamaji na msikilizaji, basi nasi hatuna la ziada kutoka katika ukumbi huu wa hoteli ya Madinatul Bahar hapa Mbweni, nje kidogo ya jiji la Zanzibar. Ni kushukuru kwa kuweza kuungana nasi mwanzo hadi mwisho wa matangazo haya. Kumbuka ulikuwa nami mtangazaji wako, jina langu Asha Haji, tukiongozwa na Fatma Hassan pamoja na wale wote ambao tumeshirikiana kwa njia moja ama nyingine. Nikushukuru, na hivi sasa basi ni kurejeshe moja kwa moja katika studio zetu zilizoko huko Karume House, kwa mtangazaji Abubakar Harith, na kule katika studio zetu zilizoko kule Raha Leo kwa upande wa redio. Asante na kutakeni utazamaji na usikivu mwema wa vipindi vyetu vinavyoendelea kutoka shirika la utangazaji Zanzibar.
Naam. Asante sana Asha Haji, tumepokea matangazo haya baada ya kukamilika matangazo yetu mengine huko katika hoteli ya Madinatul Bahar katika uzinduzi wa mkutano maalum wa wanasheria wa mabunge ya Afrika, na nadhani mtazamaji ulifuatilia kwa karibu mno juu ya kile ambacho kilichokuwa kinatolewa muhtasari wake katika mtazamo hapo baadaye katika mjadala huu.